Sema nampenda Yesu Kristo.
Jesus. Say, I love Jesus Christ.
Ongeza makofi yako mbele za Bwana.
Give more praise to Lord Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Kuna kaka yuko kule kavaa t-shirt sijui ni shati jeupe.
That's another word of prophecy from the man of God.
Ombea sana familia yako.
Pray for your family.
Yule pale. Yes. Ombea familia yako.
The man of God says you should pray for your family. Wherever you are, just ask Holy Spirit to locate you.
Ombea familia yako. Ombea familia. Unaitwa nani?
Eric.
Ombea sana familia yako. Unampenda Mungu
You love God.
ila kuna vitu vinakukatisha tamaa. There is a God here.
There are things that are discouraging you.
Amen.
If you follow him, you receive.
Amen.
Ombea familia yako.
Ukimfuata Mungu utapokea.
Amen.
Challenges come in order to be victory.
Amen. Amen.
When challenges come or trials come, victory is coming.
Matatizo yanapokuja, ushindi unakaribia.
Amen.
Mungu anahitaji kukuinua sana,
God wants to uplift you a lot.
Amen.
ila usifate mtu kumtafuta Mungu.
Don't follow
Amen.
Mtafute Mungu unayemtaka ndani yako.
someone to look God. Just look for God himself.
Amen.
Mtafute Mungu unayemtaka ndani yako.
Amen.
Look for the God that you want in your heart.
Nani anatokea upande wa kanda ya ziwa? Wazazi wako naona kanda ya ziwa kwenye mipaka huko.
Mama yangu.
Baba yako, mama yako.
Mama. Ndio.
Kuna yule mama Malawi amesema asili yake ni Rwanda.
Ndio.
Nani anatokea Rwanda?
Mama yangu.
Mama yako.
Ndio.
That's a true confirmation of the prophecy.
Ombea sana maisha yako. Wewe ni mtu na akili lakini vitu vyako vinaenda slow.
You have knowledge, but your
Kweli.
Na mafanikio yako yako kwenye Mungu.
things are slow.
Amen.
Your success is in God's hand.
Ukiomba tu
When you pray
Amen.
alafu ukatoa ndo unafanikiwa.
and then you give out is when you get successful.
Amen.
Chagua mtu wa kukulea. Uwe na
Amen.
Look for someone to
baba.
Amen.
mentor you.
Umenielewa?
Have a
Amen.
Uwe na baba.
spiritual father.
Sawa, najua.
Yeah.
You are over there. Uliwahi kwenda huko.
Ni kweli.
Lakini inabidi uwe na baba wa
Amen.
You need to have a father,
kukuguide.
Amen.
a spiritual father.
Huko ni mbali.
There it's far.
Lakini hapa hauna baba.
But here you don't have a
Amen.
Maisha yako yana unagusa pale, unagusa pale, unagusa pale, unagusa pale.
spiritual father. Your life is just shaking. You
Ni kweli.
Utaingia pengine pata kuvuruga.
touch here and there. You go
Ni kweli.
Tulia hapa.
somewhere else.
Amen.
Mtumikie Mungu hapa.
Just settle here and serve God here.
Roho yako ikae hapo.
Amen.
Let your soul be here,
Ili adui akitaka kukutafuta kukuangamiza, unao watoto, hakukose kwa sababu roho yako itakuwa kwenye moto.
Amen. Amen.
because your soul will be at fire here.
Nafungua project zako in the mighty name of Jesus Christ.
I deliver your projects in the name of Jesus.
The mighty name of Jesus. I set you free
Na kuweka huru.
in Jesus name. Kuna dada mmoja kavaa kilemba pale.
That's another word of prophecy from the man of God.
Yes, huyu hapa.
And the Holy Spirit is at work this place. Mwambie Roho Mtakatifu akutambulishe.
Inua mikono yako dada. Sogeza hapo. Usiniogope. Come out.
Watch deliverance in the name of Jesus Christ.
Set you free. Amen. Hallelujah. Mpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako leo ni siku yako.
Tell your neighbor, today is your day.
Aya, sasa nataka niombee taifa.
I want to pray for the nation.
Shika tu tufanye maombi. Niombe maombi mafupi kwa ajili ya taifa. Kabla sijaomba, niombe sana. Maombi haya sio ya kuomba leo tu.